Lakini jambo la pili kuhusu ubambikiaji wa kesi. Kesi hii ya ugaidi wamembambikia mwenyekiti, na polisi Sirro anataka kutuambia kwamba, anataka kuaminisha Watanzania kwamba si tabia ya jeshi la polisi kubambikia watu kesi. Sasa mimi niwaambie kwamba jeshi la polisi, na kwa mifano iliyopo inathibitisha kwamba jeshi la polisi la Tanzania lina uzoefu mkubwa wa kubambikia watu kesi, na tena kesi za ugaidi. Na mimi nitawapa mifano ya kesi za ugaidi tu ambazo wamebambikia watu. Mfano, wakati Mheshimiwa Freeman Mbowe hajakamatwa, kwenye kesi hiyo aliyounganishwa walikuwa wamekamatwa watu 6, lakini watu watatu kati yao 6 wameachiwa. Sasa angalia wale watu watatu walioachiwa, akina Kaaya, mnafahamu na chaji yao, akina Kaaya wao pamoja na chaji zingine ambazo walikuwa wameunganishwa wote, lakini walishtakiwa kwa kukutwa na fedha bandia. Haya ndugu zangu ni wanahabari, fedha bandia sio kitu cha kufikirika, ni kitu ambacho kinaonekana, na wanataja idadi. Wamekutwa na fedha za Kitanzania ambazo zinafika 1,117,000, noti za 10,000 10,000. Lakini wanasema wamekutwa na dola bandia, wanataja na idadi yake. Lakini wanasema wamekutwa na euro bandia, wanataja na idadi yake. Sasa kama akina Kaaya kweli walikutwa na hizo dola bandia, na kama akina Kaaya kweli walikutwa na madawa ya kulevya ambao wanataja mpaka gramu zake na aina ya dawa, ili useme hii dawa ya kulevya ni lazima uwe umeipeleka kwa mkemia mkuu, ameipima na umejua uzito wake kama walioutaja. Kama walikutwa na hivyo vitu kweli na sio vya kufikirika, wamekutwa navyo, maana yake walitakiwa kushtakiwa. Wamewaachia. Sasa tuseme nini? Kwa sababu wamewaachia, maana kuna jambo moja kati ya mambo mawili. Jambo moja ni kwamba hiyo tuhuma walikuwa wamebambikiwa, na kama hawakuwa wamebambikiwa, basi wamefanya upendeleo, kwa sababu haiwezekani kama akina Kaaya walikutwa na dola bandia, walikutwa na fedha za Tanzania bandia na kiwango wanakitaja, na hivi vitu sio vya kufikirika, walikutwa na dawa za kulevya, hiki kitu kinaonekana sio kitu cha kufikirika. Kama walikutwa nazo kweli, kama walikutwa nazo, kuachiwa bila kupelekwa mahakamani maana yake ni upendeleo. Na kama wamewaachia kwamba hawakuwa nazo, maana hizo tuhuma zilikuwa zimebambikizwa. Hasa kama zilikuwa zimebambikizwa kwa akina Kaaya, inakuwaje tusiamini kwamba Mbowe amebambikiwa hiyo kesi? Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo huo ni uzoefu wa jeshi la polisi kubambikia watu kesi. Kwa hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, Watanzania na dunia ni mashahidi, mashehe wa Uamsho wamekaa ndani miaka 8 kwa tuhuma za ugaidi. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kusema hataki kesi za kubambikiza, mashehe wa Uamsho wakaachiwa. Maana yake inathibitisha kwamba hiyo kesi waliokuwa nayo, waliokuwa wanatuhumiwa na ugaidi, walikuwa wamebambikizwa. Lakini Sirro anataka Watanzania waamini kwamba jeshi la polisi halina tabia ya kubambikiwa watu kesi, na kwa hiyo halimbambikii Mbowe kesi ya ugaidi. Kama hawakuwa wamewabambikia mashehe wa Uamsho, kwa nini baada ya kuambiwa kwamba wafute kesi za kubambikiza wakafuta hiyo kesi? Kama ilikuwa ya kubambikiza na kama ilikuwa ya ugaidi, wameifutaje? Wameifutaje? Lakini sio hapo tu. Mnafahamu nyie, Wilfred Lwakatare ambaye alikuwa mkurugenzi wa chama hiki alikwisha bambikiwa kesi ya ugaidi. Polisi hawa hawa wakashindwa kuthibitisha mahakamani kwamba Lwakatare alitenda tendo la kigaidi au alikuwa na mpango wa kutenda tendo la kigaidi. Lakini sio Lwakatare peke yake. Henry Kileo, katibu wa Chadema wa mkoa wa Kinondoni, alibambikiwa kwenye mahakama ya Tabora kesi ya ugaidi.
Polisi wakashindwa kuthibitisha kwamba Henry Kileo alipanga au alitenda tendo la kigaidi. Lakini waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amewaambia polisi kwamba acheni kubambikia watu kesi. Maana yake sio anachotaka kutuambia ni kwamba Simbachawene alikuwa anaota ndoto jeshi la polisi halijawahi kubambikiwa mtu kesi. Maana yake hatutegemei waziri wa mambo ya ndani awaonye jeshi la polisi kuhusu kubambikia watu kesi, halafu hiyo kitu ikawa haipo kwa jeshi la polisi. Kwa ninachotaka kumwambia Sirro kwamba wao polisi ni mabingwa wa kubambikia watu kesi, na hii kesi ambayo wanataka kuaminisha Watanzania kwamba Mbowe ameshtakiwa nayo ni kesi ya